Bwana Mwangi, tuseme ni kama tuseme kipindi hiki cha Chimbuko Letu kilichokuangazia wewe ni kama tunafika tamati. Sijui, nikiangalia ni kama umefikia kilele cha ndoto yako, na it has not been easy. I believe it has been a journey. Ni jambo gani unaweza ambia wale vijana pengine wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki? Sijui utamaliza kwa kuambia nini?
Mimi huona vijana wengi wakipotea, na ile kitu inafanya wapotee ni sababu wanafanya yale mambo inafaa kuwa ndio ya mwisho. Unakuta kijana akipata pesa hata akiwa mdogo, kitu ya kwanza anakimbilia kununua kama shamba, na ukienda kununua shamba ni kumaanisha kwamba umenunua, umeisha, hauna pesa tena. Na unajua shamba ukijenga ni lazima ufanye fence, ni lazima ujenge kanyumba hapo, ni lazima uweke mtu akuangalilia hiyo shamba, ndio sasa labda watu wengine wasikuje hapo kuigrab. Wengine wanaona kama wasichana wataisha. Unakuta ya kwamba mtu anaanza kung'ang'ana na wasichana, anakuwa maisha yake imekorogeka, sababu ukicheza na wasichana ukiwa mtoto mdogo ama ukiwa kijana mdogo, ile kitu itakukumba ni ya kwamba ni shida nyingi. Kitu ya kwanza, hata ukiwa msichana ukimbilia vijana ndio hivyo, sababu kitu ya kwanza utaanza majukumu na ile talenti yako hautakuja kuigundua.
Ama pia ukiwa msichana kukimbilia wa vijana kama wanaisha.
Kitu hapa mimi tangu nitoke shule nimekuta kugundua ya kwamba maisha yale unakuwa shuleni na ukijipanga maisha yako ni machache kuliko yale maisha wakati sasa umetoka nje, umeanza kuwa na majukumu makubwa ya kuwa na familia yako, ya kufanya kazi, ndio mengi. Kwa nini vijana msifanye kutulia ukiwa kutoka teen mpaka wakati utakuwa mtu mwenye ametekwa majukumu? Sababu kutoka miaka 15 mpaka miaka 20, tuseme 20, 25, hapo ndio unafaa ukibise maisha yako, sababu ikipita hapo utakuwa na matatizo makubwa. Ya pili, wakati huo miaka 15 mpaka miaka 25 ndio inafaa wewe mwenyewe ujaribu kugundua talenti yako ni nini. Wengine wanatokuwa confused sababu wanasema nilisikia rafiki yangu neighbor ati yule ndugu yao mkubwa ama yule dada yao mkubwa alifanya doctorate akawa daktari. Kwa hivyo nasikia anakuja na magari, amekuwa tajiri, na mimi nataka kuwa daktari. Ukianza ung'ang'ane na wewe ni injinia wa radio, utakuja ifike mahali hata ndio unakuta ya kwamba wakati mwingi nyinyi ndio mnapatia psychologist na psychiatrist kazi nyingi, sababu ukiwa confused na uwe sasa umeshikwa na stress, sababu unang'ang'ana na kitu ambacho wewe huwezi na ile kitu sio
Unang'ang'ana kuhudumia wagonjwa na uwezi, wewe ni wawaya.
na huwezi. Nakumbuka occasion moja, rafiki yangu mmoja ama tumetoka naye tumesoma pamoja, lakini yeye alienda akafanya taaluma ambayo si ya kwake, na alikuja akaniita akaniambia, unajua nimeng'ang'ana, sababu yeye alikuwa anasoma sana hata simpati, sababu unajua ukisoma taaluma sio yako ni lazima ujifunike kwa tanki, ni lazima uweke maji kwa karai ndio usilale, ndio uweze kupasua. Wale wengine mwenye ako taaluma ni ile yake, hata anasoma dakika 2 anashika kila kitu.
Anashika ya.
Sasa huyu jamaa alifanya kazi kubwa sana ndio angalau aweze kupita taaluma ya kuwa daktari, lakini wakati walifika mahali ya kupelekwa wa around ndio watestiwe, akaenda akafunguliwa, akaambiwa hii ndio shindano, hii ndio ya kudunga mtu, na wanaonyeshwa vile wanadungwa, sababu kuna daktari, yule daktari anaonyesha sasa wale wamekuja kudungwa. Ikaja ikafika mahali sasa ya kupelekwa moshari. Unajua moshari sasa pale ni ile cold room.
Yeah.
Alipofunguliwa hivi anaonyeshwa huyu mtu amekufa, ananyolewa, alianguka chini akasirai. Kwa hivyo ni sababu yeye hiyo sio taaluma yake.
Hiyo sio taaluma yake.
Sababu kama wewe Bwana Makothe saa hii nikidungwa kisu hapa niweze kutoka damu, wewe utatoroka. Lakini wale ni madaktari, yeye akisikia akiona damu inatoka anakimbia, sababu anajua what it means damu kupotea.
Anakuja karibu. Yeah.
Kwa hivyo ile kitu ningetaka niwahimize ni ya kwamba kila mtu ajue taaluma yake ni gani. Na ukishagundua usipoteze wakati, sababu kuna wakati wa kila, kuna wakati wa kila kitu. Ukiwa mdogo kuna wakati wake, ukiwa youth kuna wakati wake, ukiwa college uko na wakati wake. Kwa hivyo ukifuata hayo yote, mimi najua ya kwamba ndio watu wengi unaona wamepasuu na ndio unawaadmire leo, sababu wewe ulikataa ama labda hukusikia vile umeambiwa na wale wakubwa. Ya tatu, mimi ningetaka kuhimiza wazazi, sababu wakati mwingine mimi naweza laumu wazazi kiasi fulani. Na hata waleo nikiwa mkubwa hivi nakumbana na hayo maneno, sababu utakuta ya kwamba rafiki ananiita ananiambia kijana wangu amekuwa hivi, msichana wangu amekuwa hivi, lakini ukija kuingia ndani yake ama kuhoji zaidi ama kufanya utafiti zaidi, utakuta ya kwamba mzazi ndiye analazimisha mtoto kufanya kitu ambacho yeye haelewi,
Sidhani ni kitu haelewi. Ni kila mzazi alishindwa kufanya akiwa kijana, anataka sasa mtoto afanye.
ama yeye ile kitu anajua ati inaleta pesa.
Yes.
Kwa hivyo ningetaka kuwahimiza watazamaji wangu sana sana wazazi ya kwamba hata pia nyinyi saidieni vijana kutambua talenti zao ni gani, ndio hata wewe inakuwa wakati mzuri ama mwepesi wa wewe kudhibiti watoto, sababu usipo hata pia kuweza kudhibiti mtoto akiwa mdogo, wakati amefika amepita teenage, wakati huo hata usishughulike, sababu huyo mtu amekuwa mtu mkubwa, ukimwambia hata arudi shule hawezi kurudi.
Yeah.
Kwa hivyo nahitaji pia kuhimiza familia ifanye kazi pamoja.
Ngozi ikunjwe ingali mbichi.
Ndio hivyo.
Hey, asante sana. And the resilience, yani ile you are never give up. Mr. Chairman, I think giving up is not in your vocabulary.
Ukiangalia kutoka nikiwa mtoto mdogo, mimi nilikuwa najifungia kwa nyumba nikifanya utafiti. Hata wakati mwingine nakumbuka ile nyumba yangu nilikuwa nimejenga, nilikuwa nimeweka mlango ya kuangalia gate. Nikiona kuna mtu anakuja anisumbue anipotezee wakati, kuna kiatu ya black nilikuwa nimenunua purposely, akija namuona pale, natoka nje naanza kupiga, na sivai hiyo kiatu mimi, sababu akija nitamuuliza, bwana, habari yako? Nimekuja. Umekuja kutembea? Umenikuta hata mimi natoka. Ananiuliza, kwani tusitoke pamoja? Lakini tukifika pale kwa barabara nitamuuliza unaenda wapi? Akiniambia naenda hivi, nami namwambia naenda hivi. Alafu mimi napitia kwa shamba, mimi narudi kwa kazi yangu. Na ndio si ati ni kuwa rude, lakini usikubali ndoto yako, hata mama yako, hata kama ni baba yako, usikubali ndoto yako iwe imefungwa na chochote. Hata ni heri utoke uende kwa rafiki yako ama uende kwa neighbor, uende uhakikisha kwamba wewe mwenyewe umetia bidii kufuatana na hiyo taaluma ama tuseme kwa mfano talenti yako.
Asante sana, nafikiri nimepata yale ilikuwa inanisumbua, lakini nafikiri cameraman atamaliza na hii picha, Freedom for Radio Man. And I think we are seeing a free Mwangi. Otherwise, familia UTV, and tukutane tena katika chimbuko letu kwa mwana Kenya mwingine. Mungu awabariki sana.
Kwa heri.
Kwa majina rasmi ile ambayo utapata kwa kitambulisho, utapata Robert Mwaniki Nyaga. Hata kama babako anafanya kazi, ni yule baba unaona mara moja tu kwa mwaka wakati amepewa leave, na ni 21 days eh? Waweru, acha nikuambie, maisha ni yako. Maisha ni wewe unaamua vile utayaishi. I think msimamo wangu nilitaka kufanya kazi ya babangu. I wanted to be an askari.